Mimi naitwa Joebra Kambole, ni wakili wa kujitegemea. Na kwanza kabisa, ubakaji ni kosa la jinai. Kifungu la 130 cha sheria ya makosa ya jinai sura namba 16 ya sheria za Tanzania inasema kwamba ni kosa kwa mvulana kuweza kumbaka msichana katika mazingira yote, ni kosa na imetolewa katika viwango mbalimbali na adhabu yake kifungo kisichopungua miaka 30. Ubakaji kwa mtu ambaye ana matatizo ya akili. Kwanza matatizo ya akili ni jambo ambalo lipo katika makosa ya aina yote yale yanayotendeka katika jamii zetu. Kifungu namba 12 cha sheria ya mwenendo, sheria ya makosa ya jinai sura namba 16 ya sheria za Tanzania kinasema kwamba itadhaniwa kwamba watu wote, yani mtu yote ambaye ametenda kosa kwamba ana akili timamu mpaka pale utakapoleta ushahidi. Kwa hiyo kuna hiyo dhana kwamba wote tuna akili timamu. Kwa hiyo ukileta ushahidi mahakama ndio inaweza kaangalia. Kwa hiyo kifungu namba 13 kinasema kwamba mtu itakuwa ni utetezi kwa mtu kuweza kusema jambo lolote au kutenda jambo lolote la jinai, na itaonekana sio jinai endapo huyo mtu ataonekana akili zake hazikuwa timamu. Kwa hiyo kama mtu itathibitika alikuwa hana akili timamu, lakini kutokuwa na akili timamu wakati wa kutenda kosa. Kuna watu wengine ambao wana akili timamu, labda asubuhi zimeruka, mchana zijaruka, jioni zimerudi. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaangalia kwa mtindo huo. Kwa hiyo ikithibitika kwamba mtu wakati anatenda hilo kosa alikuwa hana akili timamu, itakuwa hilo kosa atakuwa hajalitenda, na hivyo anaweza kapelekwa kwenye hospitali ambazo zinashughulika na watu ambao hawana akili timamu. Lakini lazima uthibitishe kwamba wakati wa utendaji hilo kosa huyu mtu alikuwa hafahamu nini anakifanya. Na ndio maana miongoni mwa utetezi mtu ambaye anaweza kuutoa ni pamoja na ulevi wa kupindukia. Sasa ulevi wa kupindukia nao unatakiwa ulewe kiasi kwamba yani uelewe unachokifanya. Sio kwamba umelewa lakini unajua unafanya nini, unajua nyumbani huku nyumbani huku. Kwa hiyo ataangalia ushahidi uliopo. Kwa mfano mtu mwingine inawezekana huna akili timamu, lakini yani unapofanya vitu vyako unaonekana wewe wakati unatenda hilo kosa ulikuwa unafahamu kwamba hilo unalolitenda ni kosa na linaweza kumsababishia mtu madhara. Kwa hiyo mahakama ikishajithibitisha kutokana na ripoti ya daktari, ikishatoka kwa madaktari husika ambao wanadili na akili, wakitoa ripoti kwamba huyu mtu alikuwa hana akili timamu. Kwa mfano kama alikuwa na kosa la mauaji, basi hautafungwa kwa kosa la mauaji, itakuwa ni manslaughter ya kuua bila kukusudia, na utapewa adhabu kutokana na hali yako ilivyo. Kwa hiyo kama ni ubakaji, hauwezi kufungwa miaka 30. Cha msingi atakupeleka kwenye sehemu ya watu wenye akili timamu, ili watu ambao hawana akili timamu ili waweze kutibiwa na kuweza kuangalia akili yako vizuri. Lakini cha msingi cha kuangalia ni kwamba wakati wa utendaji wa kosa, je, kweli ulikuwa ufahamu unachokifanya? Au kama ulikwepa kufanya jambo, kweli ulikuwa sahihi kulikwepa hilo jambo? Kama ikithibitika huyu mtu wakati wa ushahidi akisema kwamba mimi nilikuwa sina akili timamu, na ikathibitika kutokana na ushahidi. Kwa mfano mtu inawezekana amemfukuza mtu umbali mrefu sana, mtu anaanguka anainuka, au mtu the way alivyokuwa ameshika ile silaha au alivyoshika, ikaonekana tu kwamba kwa mazingira haya au kwa ushahidi uliopo huyu mtu alikuwa ana akili timamu, basi atapewa adhabu anayostahili mtu mwingine yoyote yule mwenye akili timamu. Kwa hiyo kama ni adhabu ya kifo utapewa adhabu ya kifo, kama ni kufungwa kifungo cha maisha utafungwa, kama ni nini utapewa hiyo adhabu kama mtu vile ambaye ametenda mwenye akili timamu. Kwa hiyo cha msingi cha kuangalia ni kwamba wakati wa utendaji wa kosa, je, huyu mtu alikuwa hana hizo akili timamu kutokana na uthibitisho wa daktari na ushahidi wa mazingira kwa ujumla ulivyokuwa unaongea vitendo kabla. Kwa mfano mtu mwingine inawezekana alisema bwana wewe kesho uamke. Sasa unawaza huyu akili timamu zimeruka saa ngapi? Au mtu alikuwa ameshika silaha kwa namna gani? Au ilikuwaje, maongezi alikuwaje kabla vitendo? Kutokana na ushahidi basi inaweza ikathibitika kwamba alikuwa na akili timamu au alikuwa hana akili timamu. Mtu kama mtu ametenda kosa la ubakaji na ikathibitika kwamba alikuwa ana akili timamu wakati anatenda hilo kosa, adhabu yake atapata kama adhabu nyingine ambayo ni kifungo kisichopungua miaka 30 kwa mtu yeyote ambaye ametenda kosa la ubakaji. Na ubakaji inawezekana ukambaka mtu mzima au ukambaka mtoto umri chini ya miaka 18. Kama mtu mzima basi aonekane hakuridhia. Kama chini ya miaka 18 haijalishi aliridhia au hakuridhia, moja kwa moja ni ubakaji. Ushahidi wa makosa ya ubakaji. Kifungu na 130, 131 ambayo kinaweza kuhusiana na ubakaji kinakataza watu wenye nafasi mbalimbali kuzitumia nafasi zao hizo ili kuweza kupata ridhaa kwa mtu mwingine. Kwa hiyo inawezekana mtu ni bosi wake, inawezekana ni mganga kienyeji, inawezekana ni daktari, inawezekana ni mwalimu. Kwa hiyo kuna watu ambao kwa namna walivyo wanaweza waka-influence hata kama ridhaa mtu hakuridhia. Lakini mtu mwenyewe itategemeana na ushahidi wako ambao unauleta wewe kwa mazingira yenu. Kwa hiyo mahakama itaangalia ushahidi.
Unasema kwamba mimi nilibakwa sikuridhia, mlikuwa kwenye maeneo gani? Mlikuwa chumbani, ulikuwa unatoka sokoni, ulikuwa unatoka wapi, ilikuwaje, nani alishuhudia, mnajuana, mara ya kwanza kuonwa au inakuwaje? Kwa hiyo vitu vyote vinaangaliwa. Inawezekana kuna watu wanaonana kila siku wako pamoja, inawezekana watu wanashinda pamoja, inawezekana watu ni wachumba tayari au washatongozana toka muda mrefu, inawezekana watu ni mke na mume, yani yote inawezekana. Kwa hiyo mahakama itaangalia kwa kutokana na ushahidi uliopo na kama kuna mtu aliwaona kweli au kuna mtu kweli alisikia kelele, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kaja baada ya tukio kutokea, wamepigwa kelele ndo wamekuja. Kwa hiyo kuna mazingira kama yote mahakama inaangalia ili kuweza kusema huyu mtu aliridhia au hakuridhia.